Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, jambo kubwa kwamba tumefika Kigoma salama alhamdulillah, na wachezaji wako katika hali nzuri, hatuna matatizo kambini kwa sababu wachezaji wote wako na hali nzuri. Kikubwa tumesafiri toka mbali, tunajua kabisa tumekuja Kigoma kupambana na tunaiheshimu sana timu ya Mashujaa, ni timu nzuri, nadhani maandalizi yao mazuri. Michezo miwili iliyopita ni kwamba sisi tumetoka angalau kupata pointi, pamoja kwamba hatujaweza kucheza vizuri, lakini wenzetu walitoka safari ya kupoteza na wako katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunaheshimu maandalizi yao na sisi vile vile tumejiandaa, ukizingatia tunatoka safari ya mbali sana na tumetumwa na wanamangush kuhakikisha tunaitetea timu na kuwaletea pointi kurudi nyumbani. Kwa hiyo mchezo wa kesho nadhani utakuwa mgumu wa kiufundi na nadhani kila timu imejiandaa vizuri. Kwa hiyo sisi kama Coast tunasema tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Mpira mara nyingi tukifuata kusema tucheze kwa historia za nyuma inakuwa shida. Mpira ni dakika 90 na jinsi gani wao watakavyokuja uwanjani na sisi tutakuja na mbinu gani. Kwa sababu kwanza tutaangalia wao wako vipi ili tuweze kujua tuna kama ni kitu kucounter basi tunaweza tukanaini. Kwa hiyo najua kama ulivyosema ni mchezo mgumu na Mashujaa ni timu ngumu, na hasa ikiwa uwanja wa nyumbani wanapambana, lakini sisi tumetoka safari kwa nia moja kuja tupambane, tuone tutapata nini katika mchezo wa kesho. Ups and downs zinakuja kwenye timu kwa sababu unapokutana timu moja huwezi kukutana hiyo hiyo timu na ingine ukawa kama hiyo inayocheza. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tunaingia uwanjani kwa kutaraji matokeo mazuri, lakini yakitokea mengine kwa sababu ni mpira wa miguu na ni matokeo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kikubwa sisi hatuko lengo la kusema leo tucheze kesho tucheze hivi, lakini kikubwa zaidi tunakwenda kupambana kuhakikisha timu inafanya vizuri. Unajua ukiwa ugenini hata ukipata pointi moja inakuwa umejitahidi sana, lakini kikubwa zaidi hakuna mwendelezo wa sema kitu hiki kitatokea kila siku. Ndio maana tunapocheza na timu tunakwenda na mpango na plani ambayo iko kwa wakati huo. Mimi na neno langu kwa washabiki wote walikuwepo hapa wa Coast na wale walioko mbali nyumbani kule Tanga, kama hawataweza kufika hapa basi dua zao tunazihitaji, na sisi walichotutuma tutapambana kesho.
Kabla ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kufika mahali hapa salama. Ni safari ilikuwa ndefu, lakini namshukuru Mungu tufika wote tukiwa wazima na tukiwa na afya nzuri. Kwa niaba ya mchezo wa kesho, tutafuata plani ya mwalimu tuliofundishwa, kupambana ili tupate matokeo. Mechi ni ngumu, lakini na imani Mungu atatusaidia tutapata ushindi. Kwa maandalizi ndio yaona katika mechi ya kesho na mechi iliyoisha, Coast imejiandaa vizuri kwa sababu mechi zake nyingi inapenda kuangalia wapinzani jinsi mechi zao za nyuma walivyocheza. Na hiyo nimeona ni nzuri na itatusaidia katika mechi yetu ya kesho. Haiwezi kunipa pressure kwa sababu hapa ni nyumbani na nimefurahi kuja nyumbani na ni uwanja ambao nimezoea kucheza, ni nyumbani. Tunapeana hamasa kwa sababu kikubwa ni pointi tatu. Kwa hiyo tunapeana hamasa ili tupate hizo pointi tatu. Dua tu tuombee vijana wao, tumekuja kupambana, kuja kutafutia ushindi timu yetu ya Coast.